We, sasa hii ni story ambayo mimi nilisikia nikaachwa kinywa wazi. Huyu dada alikuwa campus.
Yes.
Hapa tu Nairobi, you know, beautiful,
Good looking.
pretty little thing, campus hapa.
Yes.
Akawa alikuwa na sponsor. Unaelewa sasa?
Ehe.
Hii michezo ya wasichana huku tu.
Ni mchezo wa kawaida kabisa.
Na wakati wakawa katika uhusiano huu na sponsor muda.
Wakajienjoy ya kutosha.
Yeah, so ikawa sasa sponsor akaretire. Sponsor alikuwa ni mtu alikuwa na pesa, alikuwa anajiweza.
Yes.
And this was a really young girl. Sponsor akaretire. Sponsor si akaenda ushago na hakukosana ile tu, yani mmeachana tu.
Unajua tena akisha retire tena pesa ikikosa sasa huwa sio sponsor, ni sugar daddy.
Anaenda nyumbani na
Sasa anaitwa sugar daddy.
Sugar daddy alienda nyumbani. So dada unajua akamaliza shule of course akaenda na akapata kazi.
Yes.
A very good job. Akaja akapata mchumba ndugu yangu.
Yes.
We, wakapendana muda tena muda. Wakaenda sasa nyumbani kujitambulisha kwa kina huyu kijana. Kufumba na kuvumbua Munai.
Yes.
Baba ya kijana ndiye alikuwa huyu sponsor.
Kwani dada tena damu yake inapendana na hiyo familia aje? Sasa ulikuwa tena na
Sasa kile kilimshtua ni kuwa in fact alipofika pale, ai ya Munai, makaribisho yalikuwa makaribisho ya hali ya juu. Kwanza father in law alimpokea kweli.
Eh?
Wakasema father in law alikuwa pale akasema kwamba mimi nimefurahia kijana umeleta mtu. I'm so impressed that you mmependana na mkiamua kukaa pamoja, mimi sina shida sisi. Sasa amerudi Nairobi anashangaa kwamba
Apotee hapo kabisa tena huyo. Huyo asijaribu tena kurudi huko, apotee sababu tena unaona kama
No, see, in fact what she's wondering sasa hata akipotea atapeana reason gani ya kupotea? Hapa mmeanza kupanga hata
Ametu jamaa tena hamfeel. Sababu tena reason tena itakuwa tena mambo mengine.
Yes.
Sababu pale tu sababu tena ushajua huyu mtu ulikuwa naye.
Yes.
Sasa mtoto wake ndiye tena amepeleka pale ati kuje kuintroduce.
Yes.
Apotee kabisa kwa hiyo familia tena, aende na aende aende.
You think?
Si ndio? Huyu mzee
Na shida ni kwa huyo mzee alimpokea vizuri sana Munai, yani mzee hata kuonyesha dalili yoyote kwamba ati wao amemuuza.
Mzee labda sasa alikuwa ameshindwa vile atampata tena. Anamkaribishia nini hapo? Mtu alikuwa wako sasa tena na mtoto wako.
M-Pesa pay bill number ni, I mean, tunapozungumzia msikilizaji chap chap ni kwenye drive of leo hii. Father in law alimkaribisha huyu dada. Dada akashtuka.
Ama Jared anasema labda amezeeka kamsahau.
You think?
Father in law hawezi msahau.
Anaweza kuwa alimsahau.
Hakuna tena.
Sasa dada hapa amerudi na Nairobi Munai,
Mwanaume kuna kitu moja hawezi sahau. Mbona umeniangalia hivyo mpaka ukapause?
Because I don't know what you're talking about.
Ah, kuna kitu kimoja. We.
No, point yangu Munai ni huyu dada amerudi Nairobi sasa ni mahesabu anapiga hapa. Anapanga vile atamwacha huyu kijana na akimwacha atamwacha kwa namna gani?
Kwani tena kuacha mtu ni ngumu?
It depends. Mnaenda
Mimi sijaiona ugumu wa kuacha mtu. Mambo naambia tu kweli sikutaki.
Sasa unajua wewe ni
I don't want you.
Ni vile sitaki kutumia Ni vile sitaki kutumia lugha mbaya.
I don't feel you. Kwanza unamwacha na kizungu. Unajua tena kuacha mtu na kizungu ndio yenyewe anaipata.
Ni vile sitaki kutumia lugha mbaya hadi basi sasa wewe si unajua wewe ni nini?
I don't feel you. It's over between me and you.
But you know you are.
Period.
Wewe si unajua wewe ni nini?
I can't do without you.
Wewe ni hello.